Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi na kwa sababu ya ufinyu wa muda naomba nijikite zaidi jimboni. Mheshimiwa Spika, nilianza kuzungumza utaratibu wa kutoa maji Ziwa Tanganyika kama suluhisho la wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa na mikoa mitatu yote inayozunguka Ziwa Tanganyika. Jambo hili nilianza kuzungumza nikiwa mbunge wa viti maalum tarehe 14 mwezi wa kwanza 2016. Leo nazungumza tena na nakushukuru Mheshimiwa Spika, uliona naongea na simu hapo kwa nistai tu. Wananchi wanaangalia bunge wananiambia muulize waziri jambo ambalo tumekuwa tunakuagiza kila wakati, utaratibu wa kutoa maji Ziwa Tanganyika umefikia wapi? Mheshimiwa Spika, tunazungumza tunajua kwamba kuna mkakati wa muda mrefu na mkakati wa muda mfupi. Serikali si kwamba haijafanya chochote jimbo langu, kuna miradi mbalimbali inaendelea, lakini ili kuondoa migogoro kati ya mimi mbunge na watumishi, suluhisho ni maji kutoka Ziwa Tanganyika. Ili kuondoa migogoro na kuto kuamini watumishi, kutengeneza migogoro kati ya wananchi na watu wanaohusika na maji, suluhisho ni kutoa maji Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Spika, kwa nini nasema kuondoa migogoro? Mheshimiwa Waziri, unajua umetoa fedha ya dharura, umetupa tena fedha milioni 400 juzi tu hapa, lakini mpaka sasa nazungumza upatikanaji wa maji kwa mujibu wa wataalamu wako ni asilimia 52. Lakini wananchi wanasema ukituuliza sisi tutakwambia ni asilimia 15. Unaona utofauti wake? Ni kwa sababu maji hawayaoni, hawawezi kusoma, wanataka wayaone maji kwa vitendo nyumbani kwao. Mheshimiwa Spika, wakati tunazungumza hapa tunajua kuna habari ya ilani. Mimi sina shida na ilani, na wewe unajua unatakiwa utekeleze ilani. Mheshimiwa Spika, kama ilani inasema vijijini iwe asilimia 85, tuna mwaka gani hapa? Tunaenda kwenye mwaka wa uchaguzi. Kama Nkasi ni asilimia 52 unaoizungumza, unafikiri huu utaratibu ambao tunakwenda nao, alafu leo hapa mimi nikae mbunge niseme nakubali eti bajeti ya Wizara ya Maji ipunguzwe? Hili jambo haliwezekani. Mheshimiwa Spika, hivi mipango hii inayopangwa, najua tuna vipaumbele. Kama kuna miradi mbalimbali inaendelea hapa nchini, ni mradi gani ambao leo utashindwa kuzungumzia maji? Mheshimiwa Spika, ukikosa ugali utakula wali, ukikosa wali utakula ndizi, ukikosa ndizi utakula viazi, ukikosa maji huwezi kunywa soda. Soda ni soda na maji ni maji. Mheshimiwa Spika, ili pongezi hizi ndani ya bunge unazoziona ndani ya waziri ziendelee, ni lazima awezeshwe kibajeti. Hawezi kutumia muujiza wote tofauti na kupewa bajeti. Mheshimiwa Spika, bunge letu tumekuwa tunafanya maamuzi mbalimbali, hasa yale ambayo yanahusu maslahi ya wananchi. Jambo hili bunge lako tukufu lazima tulisimamie, bajeti iongezwe ya maji. Mheshimiwa Spika, unaposhangaa bajeti kupunguzwa unajiuliza, je, imetekelezwa kwa asilimia 100? Jibu ni hapana. Hakuna madai kwenye wizara hii, madai ni kibao ya wakandarasi. Miradi inatekelezwaje kama wakandarasi hawajalipwa? Mheshimiwa Spika, unaanza kujiuliza kwa hali ya kawaida, hivi walifikiri nini kupunguza bajeti ya maji? Ni kweli walitazama kwamba hakuna mahitaji kwenye nchi hii, au walikaa tu kwamba hii bajeti ya maji tupunguze? Haiwezekani, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ili kwenda huko, upotevu wa maji pamoja na kwamba upatikanaji wa maji ni asilimia 52, upotevu wa maji peke yake ni aibu kwa nchi hii. Wewe unajua tumeingia mikataba mingapi kwa ajili ya makubaliano ya upotevu wa maji, lakini nchi yetu, Mheshimiwa Spika, kama tunaamini upotevu wa maji ni kiasi hiki, basi kipaumbele kwenye wizara yako ni kwenda kukarabati miundombinu ambayo imechakaa, kwa sababu kwenye upotevu wa maji inawezekana ni kwenye miundombinu au wizi, kwa kuna shida kwenye usimamizi. Mheshimiwa Spika, nimeona wabunge wengi wanazungumza kuhusu kuongeza kutoka kwenye shilingi 50 kwenda 100. Nakubaliana, lakini lazima tuangalie wananchi wana mzigo mkubwa sana. Tuone utaratibu maalum utakaofanyika kwenda kuongeza hiyo fedha, tusije kwenda kuathiri wananchi wa chini kabisa.
Aya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, muda sio rafiki kwa kweli.